Yanajengeka na wewe na mtazamo wako. Ukitaka kumjua mtu, mtafute rafiki yake. Tuwe makini, tayari tumeingia kwenye ushindani. Tabia zetu na mienendo yetu itatufanya tujue tunazo degree ama hatuna degree. Kitakachotambulisha degree ni tabia tu. Kitakachotambulisha wewe ni nani ni tabia tu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tunakwenda kusoma degree mpya inayoitwa tabia binafsi. Humu ndani wapo ambao wataanzisha umamantilie, usiogope. Wapo watakaoanzisha ujasiriamali, usiogope. Wanaokucheka leo, miaka 10 ijayo watakuheshimu. Waliomdharau Mwaselela miaka 10 iliyopita leo hawawezi hata kumsema kwenye mstari hata mmoja. Nawaambia kwa sababu mimi ni kama miujiza, kama muujiza. Kama kuna mtu ambaye kutana na Mungu physically, mimi basi nimeongozwa kukutana na Mungu moja kwa moja. Ni ngumu kuamini mtoto aliyekuwa ni wa mama ntilie, baba yake mlinzi, hana godfather, hana connection, leo amekuwa ndio mmiliki wa mashule, leo amekuwa ndio mjumbe wa halmashauri ya taifa, yani mwakilishi wa rais ndani ya mkoa. Ni vigumu kuamini mpaka umwamini Mungu aliye juu. Nataka nikuhakikishie wewe kijana, unaye fursa nzuri ya kuonesha kipaji chako. Muhimu tabia iendane na unachokiwaza. Unaweza ukaambiwa leo kwamba ukitaka kufanikiwa tumia shortcut hii. Nataka nikuambie, kwenye mafanikio hakuna ukaka wala udada. Kwenye mafanikio ni usubutu na umakini wa kufanya jambo lako. Mwenzako anaweza kusema unachelewa sana, anza kuzaa. Hapana, hatuzai kwa mashindano, kwa sababu hatujawahi kushinda kwenye kuzaa. Ukimwambia kupe tafiti waliowahi kuzaa wamefaidika na nini, hana tafiti zaidi ya kusema mtoto wangu ni mkubwa. Dunia ya mwaka 20 iliyopita tofauti na dunia ya leo. Usiige dunia ya miaka 20, njoo na dunia ya kisasa. Inataka ujiandae vema na maisha yako na changamoto za dunia ya leo. Usianze kupambana kuleta changamoto wakati zako mwenyewe hujazimaliza. Lazima msomi awe na argument, lazima msomi awe na research, lazima msomi awe na reason, lazima awe na doubt behind, lazima awe na doubt kabla hajafanya jambo, kwamba after doing this what will be happen. Nitaenda kumfurahisha nani? Mimi nilikuwa nauza mahindi hapa, watu walikuwa wanacheka naendesha baskeli. Nilifanya kazi ya houseboy ya kukamua maziwa na kusambaza maziwa hapa jiji. Nikawa natembeza nguo. Nilipomaliza form 4 nikawa nafundisha tuition za primary. Sikukubali kwamba dunia imefunga fursa kwangu. Nilisema dunia ina fursa nyingi kwangu, lazima nitoboe. Yaani wewe ni single, umetoka chuo juzi, unaomba chumba na sebule. Unaweka nini sebuleni? Yaani kodi ya, yani kwa mwezi kodi 50,000 na wakati single ni shilingi 20,000, unaacha kutafuta, unampa mwenye nyumba 50,000 badala ya kumpa mwenye nyumba 20,000. Atakaye kuuliza unalala wapi nani? CCM oye! Si mmeniita niwapashe? Mimi ni MNEC, Simu yangu hii ni ya milioni 1 tu. Sasa naweza nikasearch simu huko za milioni 4. Sasa mimi ni MNEC, mkurugenzi wa shule na miliki shule, na naingiza hela kila siku. Lakini simu yangu, hizi simu zangu zote mbili hazijafika milioni 3. Ni milioni 2. Hii tena hii nyingine hata 300,000 haijafika hii. CCM oye! CCM oye! Hivi simu ya milioni 4 inapiga picha kutoka mbinguni? Na hizo picha za mbinguni zinaleta hela. Anasema simu hii inapiga picha nzuri sana. Ebo, wewe ni photographer. Wewe ni mwandishi wa habari. Tupunguze mbwembwe. Maisha yanahitaji ustaarabu, yanahitaji rizika, jipange, anza taratibu, kuwa kidogo. Hivi mimi nikila chipsi zangu za 2000, nani ataniambia wewe tumbo hilo limekula chipsi za 2000? Mpaka uende ukajipange kula mavyakula 15,000 wakati hela yenyewe huna. CCM oye! Leo naongea kijana kijana leo, si ndivyo? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nakushukuru kwa platform hii. Nimewaambia salamu za Mama Samia, lakini nimewafundisha maisha, na mimi niko tayari kuwapa masomo ambayo Mama Samia aliniteua niende nikajifunze China. China kule tulijifunza uchumi na uongozi. Na mimi nimeanzia taasisi inaitwa Uchumi na Uongozi. Lazima tutengeneze watu wenye uchumi. Uchumi unamdetermine mtu. Lazima tujue kwamba uchumi ndio key person ya mtu kuheshimiwa. Uchumi ndio key person ya mtu kumtambulisha. Uchumi ndio unasababisha watu wasiwe na migongano ya kimaslahi. Ukiwa na uchumi unakuwa huru, usipokuwa na uchumi unakuwa mtumwa.